Serikali imekusudia kuhakikisha kwamba miradi ambayo inasimamiwa na serikali na inaendeshwa chini ya serikali ya rais wetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatekelezwa kwa wakati ili kuweza kutengeneza tija. Na kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa hii miradi, na sisi kama wasaidizi wake na wasimamizi wa kazi tunataka kuhakikisha kwamba hilo jambo linatekelezeka kama lilivyokusudiwa ili pesa ya Watanzania iweze kuleta tija. Kuna mambo ambayo jengo hili likiisha kama wizara tutayapata. Moja, wafanyakazi watakuwa kwenye mazingira bora ya kufanya kazi na tutapunguza sana gharama za utendaji wa kazi. Maana kama sasa hivi wizara imegawanyika, wafanyakazi wengine wako Mtumba, wengine wako mjini. Faili inatakiwa ihame kutoka mjini kuja Mtumba au kutoka Mtumba kwenda mjini. Zote hizo ni gharama, lakini pia zinatengeneza inconvenience katika flow ya utendaji wa kazi. Na ndio sababu majengo haya yalikusudiwa yajengwe na kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi, lakini pia kuijengea heshima serikali ya Mheshimiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza mradi huu ukamilike kwa wakati.